Ntibatukane gusa, bakabitoza n'abandi.
Hawatusiani tu basi, wanaweza kuandaza wengine.
Babigize umwuga, ni byo baheba, ni business,
Wameifanya kuwa kazi yao,
bafite financement yabyo.
wana akiba yao.
Noneho twabireba ni bariya,
Tukiyaona ni wale,
ntabwo ari bariya, ni twebwe.
sio wale, ni sisi.
Twihane ibyaha bya bene wacu
Tutubu dhambi za wenzetu.
twahemukiye, ibihugu twagiyemo, ibyaduhaye indaro, ibyigisha abana bacu, ibi n'ibindi byinshi muzi.
Tumetendea ujeuri nchi tuliyotembelea, waliwapa makao, yalifunza watoto wetu na mengine mengi mnayofahamu.
Harageze yuko itorero, abana b'Imana, ubwoko bwanje, abitiriwe izina ryanje, tuhagarara tugaca bugufi, tugapfukama, tugasaba imbabazi, tukavuga ngo Mana, twaraguhemukiye, twahemukiye n'abantu batugiriye neza.
Imefika ya kuwa kanisa, wana wa Mungu, taifa langu, wale wameitwa kwa jina langu, tusimame, tunyenyekee, tupige goti, tuombe msamaha, tuseme Mungu, tumekutendea ujeuri, tumetenda ujeuri kwa watu waliotendea wema.
Nibaca bugufi bagasenga, bakihana ibyaha byabo.
Wakiweza kunyenyekea na kuomba, watubu wanyonge.
Twebwe turi abanyamasengesho,
Tunajua ya kuwa sisi ni wana maombi.
ni cyo kintu cyatwishe muri kominote yacu.
Ndilo jambo limetuharibu katika community yetu.
Abandi bose ni abapagani, twebwe turi ubwoko bw'Imana.
Watu wengine wote ni wa pagan, sisi ni eti ni taifa la Mungu.
Muzi amabi ari muri kominote yacu,
Mnajua maovu yako katika community yetu.
ubwo ntawe uyavuga.
Sasa hakuna mtu anagusia.
Muza muganira n'abapfakazi bacu,
Mnazungumza na wajane wetu,
muzi inka zabo zariwe,
mnajua ng'ombe zao ambao zimekuliwa,
zitariwe n'abandi,
hazikukuliwa na wengine,
zitagiye muri bwa buryo bundi,
hazikuenda kwa ile namna,
zitabyara ngo zicutse.
haziwezi zaa, haziwezi zaa.
Twagiraga ineza, twari abana beza,
Tulikuwa watu wazuri, tulikuwa na wema,
ntitwavuganaga, ntitwavugaga nabi.
hatukuwa tunazungumza vibaya.
Twadutsemo abantu batukana, bagatokoza, bagatuka n'ibihugu,
Kuna watu ndani yetu wamekuja wanatukana hata mataifa wanatuka, wanaifanya kuwa ni kazi yao,
bakabigira umwuga, bagafungura space yo gutukana,
wanafungua space ya kuweza kutusiana.
n'abandi bose bavuye mu masengesho bakikonekta,
Hata wengine wametoka kwa maombi wanajiconnect,
bagatuka babagiriye neza,
wanatusi wale waliowatendea wema,
bagatuka babavuye,
walitusi wale waliowatibu,
bagatuka babagaburiye, ababigishije.
walitusi wale waliowalisha.
Ubwo azazahura Yerusalemu, ntimugatume aruhuka kugera ubwo azayigira igisingizo ku isi. Kangere no ku munani. Uhoraho yarahije ukuboko kwe kw'iburyo, yarahije ukuboko kwe k'ububasha agira ati: koko sinzongera kureka abanzi basahura ingano zawe, abanyamahanga ntibazongera kukunywera divayi waruhiye. Reka munyemere dusenge.
Nikubalie tuombe.
Mana nkuru, Mana nziza, uduhaye umwanya wo kuganira n'ubwoko bwawe. Simbifata nk'ikibwirizwa, bifata nk'umwanya wo kugira ngo twumve, tubone uburyo dusenga. Niba rero ari umwanya wo kugira ngo twumve, ntiyagira uwo Satani yiba uyu mwanya kugira ngo amusigaze ahandi hatari hano. Birashoboka yuko umuntu yaba ari hano ariko mu ntekerezo ari ahandi. Fashe muri uyu mwanya mutoya tugiye kuganira, buri muntu wese waje n'ibirenge byiwe akaba yaje hano fizike, yumvira ijambo, tubone uburyo turisengeramo. Ndakwereka n'abari kure uburyo bakoresha kugira ngo bakurikire, ntiwemere yuko ubatenguha, wigaragaze. Umwuka wawe wera ayobore ibiganiro byiza, acecekeshe andi majwi yose, acecekeshe Satani, amurohe kure. Tugukomeye amashyi menshi, tugushima. So ndashima Imana kubw'uyu mwanya mwiza,
Nashukuru Mungu kwa muda huu mzuri.
Umwanya w'amasengesho yo gusengera, niba ari igihugu, niba ari ibihugu simbizi,
Sijui kama ni muda wa kuombea nchi ama manchi.
Kuko nakomeje numva muvuga igihugu,
Nimesikia mkisema nchi,
ariko neza kujya mu nyigisho murasanga tugomba gusengera ibihugu.
lakini kienda kwa mafunzo mtaelewa tunafaa kuombea nchi zote.
Niryo jambo naje kuvuga hano.
Ndilo neno nimekuja kutaja hapa.
Ihangana, hari akantu ka gripe Jemo.
Taniwia radhi, niko na homa.
Ubundi twahamagariwe gusenga.
Tumeitiwa kuomba.
Dusenga ibindi byose bigenda,
Tunaomba mengine yakiendelea,
ariko dusenga n'iyo ibindi byose bitagenda.
hata tunaomba mambo yengine yakikataa kuendelea.
Iyo izindi ntwaro zose zananiranye,
Silaha zingine zikiweza kushindwa,
hari intwaro itadutererana niyo gusenga.
kuna silaha haituachilia ambayo ni ya maombi.
Yesu ashimwe.
Amen.
Ariko igitangaje
Lakini la kushangaza
ndetse n'ikibabaje
na jambo la huzuni
ni uko tudakunda gusenga dusengera igihugu n'ibihugu.
ni ya kuwa hatupendi kuomba tukiombea nchi na manchi.
Gusa numvishe mwebwe muturusha umutwaro wenda,
Nimesikia nyinyi mnatuzidi katika mzigo.
kuko niba ku cyumweru yari gahunda, n'iki cyumweru n'ikindi.
Kama Jumapili ilikuwa hivyo, leo ni hivyo na wiki nyingine itakuwa hivyo.
Reka mwikomere amashyi menshi.
Basi mjishangilie kwa makofi.
Ariko ndaza kubabwira ko nanone bitameze neza.
Sakuja kuambia hata haiko sawa.
Impamvu narivuze ngo mwikomere amashyi
Sababu nimesema mjishangilie
ni uko aya masengesho muyita yo gusengera igihugu n'ibihugu,
ni ya kuwa hii maombi mnaita ni ya kuombea nchi na manchi.
ariko mubisubiyemo neza, mushobora gusanga musirimba cyane, muririmba cyane, mubwiriza cyane kuruta gusenga,
Lakini mkirudia vizuri, mtapata mnaweza kucheza sana, kuimba sana kuliko kuomba.
ku buryo igisirimba coburamo hari abatogaruka.
Hata kama watu hawamchezei Mungu, kuna watu hawezi wakarudi.
Tubyita amasengesho and we end up tusirimbye tukagenda.
Tunasema ni maombi, lakini tunamaliza tunaenda.
N'igihe twasenze,
Hata wakati tumeomba,
ntidusenga mu buryo twagombaga gusengamo.
hatuombi kwa namna tunafaa kuomba.
Uyu mwanya nk'uko nari mbivuze nsenga,
Huyu muda kama vile nimesema nikiomba,
ntabwo mbwiriza, ndabaha amakuru kandi nitonze,
sitahubiri, nitawapa habari kwa upole.
hanyuma adufashe kumenya uburyo dusengamo.
Alafu atatusaidia kujua namna ya kuomba.
Umushumba arabatekereza abantu nk'abangahe baza kutuyobora mu buryo dusengamo numvise.
Mchungaji, tafikiria watu kama wangapi watatusaidia kuomba kwa aina mtakuwa umesikia.
Bimwe mu bibazo dufite muri kominote yacu
Mojawapo kwa shida tunazo katika community yetu
ni uko twitirirwa gusenga kandi tudasenga.
ni ya kuwa tuna jina la kuomba lakini hatuombi.
Abantu bose bazi yuko dukijijwe, dusenga Imana ya Isirayeli, turi n'abanyamasengesho.
Wote wanasema sisi ni wana maombi, tunaomba Mungu wa Israeli, hata tuko na maombi.
Ni izina umuntu yorisha bamenya aho uvuka. Ni izina umuntu yarisha bamenya aho uvuka, kuko bakwita umunyamasengesho akenshi banakwibesheho.
Ni jina mtu anaweza jisaidia nalo na wameweza kujidanganya kwako.
Impamvu mvuze ngo ntibimeze neza,
Sababu nimesema haiko sawa.
nacagiye cyane Nehemiya yavuze ngo ntimubona ko tumeze nabi.
Kama vile Nehemia ameona, si mnaona tuko vibaya.
Ndavuga gusa impamvu eshatu.
Tasema tu sababu tatu.
Impamvu ya mbere, tujya dusenga ibintu byabaye nabi
Sababu ya kwanza, tunaomba wakati mambo yako vibaya
aho gusenga ibintu bikimeze neza.
kuliko tuombe mambo yakiwa sawa.
Bisobanure, tujya dusenga reactively, en reaction,
Nieleze. Tunaomba tu wakati kuna jambo
aho gusenga mu buryo buri proactive.
kuliko tuombe wakati wa tuko sawa.
Twakagombye gusenga nta nzu yahiye, nta drone yarashe, nta bana baraye mu kigunda.
Tungeliomba wakati hakuna drone imeweza kuweza kubombwa, wakati watoto hawajalala pabaya.
Ariko tujya dutangira gusenga ibintu bimeze nabi.
Lakini tunaanza kuomba wakati mambo yako vibaya.
Mbisobanure mu yandi magambo,
Nieleze kwa msemo mwingine,
twe tujya dutoza abasirikare mu ntambara,
sisi tunaandaa wanajeshi katika vita,
nyamara ibihugu bikomeye bijya bitoza abasirikare mu mahoro.
lakini nchi ambazo ni kubwa zinaandaa wanajeshi wakati wa amani.
Buriya abasirikare batorejwe mu ntambara
Wanajeshi wameandaliwa katika vita, hawajaandaliwa vizuri.
ntibaba bateguwe neza. Ubundi igihugu bagisengera kigifite amahoro,
Nchi inafaa kuombewa ikiwa na amani.
nta kibazo cyabaye, nta gikuba cyacitse, abana bajya mu mashuri, amakwe aba nk'ubusanzwe, abantu baterana mu materaniro yabo.
Wakati hakuna tatizo, wakati hakuna jambo mbaya, watoto wakienda shule, maharusi yakifanyika kama kawaida, watu wakikusanyika kwenye kusanyiko lao.
Icyo ni cyo gihe bategura abanyamasengesho b'ibihugu.
Hiyo ndio wakati wanaandaa wana maombi wa nchi.
Hakiri amahoro, bimeze neza.
Bado amani ikiwa, mambo yote ikiwa sawa.
Ibi bihugu mubona byose bihe birwana muri za Irake na Irani, Na za Ukraine n'ahandi hose mwamenye za Afghanistan n'ahandi,
Hizi nchi mnaona zikipigana hapo Iraq na Iran, Hata huko Ukraine na pengine umejua Afghanistan na pengine
abo bahe barwanisha babateguye mu mahoro.
wale wanatumia kupigana waliwaandaa wakati wa amani.
Ntabwo igisirikare bagitegura turi mu ntambara,
Wanajeshi hawaandaliwi wakati tuko vitani.
ariko twebwe ibintu byabaye nabi,
Lakini wacha niwaambie watakaonisikia wako katika nchi tofauti.
ujye usengera igihugu urimo nk'uko usengera Kongo.
Ombea nchi uliyomo kama vile unaombea Kongo.
Niryo jambo ry'Imana.
Ndilo neno la Mungu.
Narivuze ngo dusenga gakeya kandi ari inshingano yacu,
Kwa nimesema tunaomba wakati mfupi na ni jukumu letu.
nico kibazo ca mbere.
Ndilo tatizo la kwanza.
Ica kabiri, ntidutoza abantu gusenga.
Tatizo la pili, hatuandai watu kuomba.
Umuntu wese wabuze ikindi ashoboye mu rusengero, iyo umubajije ngo ushinzwe azavuga ngo ni umunyamasengesho.
Kila mtu ambaye amekosa jambo lolote kwa kanisa, kimwambia wewe unahusika na nini, eti ni mwana maombi.
Ngo abanyamasengesho kuri twebwe niba abantu badashoboye ibindi bintu byose,
Wana maombi kwetu ni wale hawawezi mambo mengine yote.
kandi ari wo murimo ukomeye kuruta iyindi.
Tena ndiyo kazi kubwa kuliko nyingine.
Niyo tugize amahirwe tukabona abanyamasengesho, abayumbe n'abandi nababonye, ntitubatoza, ntitubarera, ntitubigisha, barasenga kwa ufahamu,
Hata tukiwa na heri tuwapate wana maombi, waombezi nimewaona, hatuwaandae, hatuwezi kuwakomanisha, hatuwafunzi. Wanaomba vile wanaelewa, wanaomba vile imekuja.
barasenga uko bije. Nyambwira abantu iri jambo, aho gusenga nabi woreka gusenga.
Naambia watu neno hili, kuliko uombe vibaya afadhali acha.
Iyo usenze nabi usubizwa nabi, ukirengera ingaruka.
Kiomba vibaya unajibiwa vibaya, madhara ni kwako.
Nabivuzeho hano gatoya.
Nilizungumza hapa, ukiomba vibaya unajibiwa vibaya, madhara basi unachukua.
Iyo usenze nabi usubizwa nabi, ukirengera ingaruka. Abanyisirayeli bigeze gusaba inyama,
Wanaisraeli wamewahi omba nyama.
Imana yarapanze gahunda yo kubatungisha amana.
Mungu alikuwa amesema atawaishisha kwenye maana.
Bibiri iravuga ngo Imana ibaha ibyo basabye, kuko ni ihame yuko Imana isubiza amasengesho.
Biblia inasema Mungu akawapa mahitaji yao. Ni kanuni ya kuwa Mungu anajibu maombi.
Iyo wasenze nabi, kuko ari ihame irasubiza.
Ukiomba vibaya, kwa sababu ni kanuni anajibu.
Ngo ariko imaze kubaheza izo nyama, inuma n'inturumbutsi zimanutse aho bari bari,
Lakini baada ya kuwapa nyama hizo, kila aina ya ndege ziliposhuka pale walikuwa,
ngo imanura mugiga yica abantu batabarika aho hantu.
ikashusha hiyo ugonjwa, ikawa watu wengi.
Basabye nabi, bashubijwe nabi, birengereye ingaruka.
Wameomba vibaya, wamejibiwa vibaya, madhara basi wamejichukulia.
Ntitutoza abana bacu gusenga nyabyo, ntitugira seminari z'abanyamasengesho nyazo, ntitwigisha abantu no gusenga nyabyo.
Hatuandae watoto wetu kuomba vizuri. Hatuna semina ya kufunza maombi ya kweli. Hatuwafunzi kuomba ukamilifu.
Ni ukuvuga ngo uzi kubivuga nka kurya umuntu yofomora,
Ni kusema anayejua kutaja kama vile mtu anataja katika ratiba.
tugira ngo ni umunyamasengesho kandi siko gusenga.
Tunasema eti ni mwana maombi, hiyo si kuomba.
Kubera iki?
Kwa nini?
Kubera yuko umunyamasengesho utagira amakuru
Kwa sababu mwana maombi ambaye hana habari,
ni icyuma kibomborana imbere y'Imana.
hiyo ni chombo ambayo kinapiga kelele mbele za Mungu.
Dushobora gusengera Kongo, ariko nta makuru ya Kongo dufite.
Naweza ombea Kongo, lakini hatuna habari ya Kongo.
Rimwe rimwe twavuga ngo dusengere Kongo, mukagera mu Rwitsankuku, mukagera mu Minembwe, bigasa nkaho baze y'ikibazo cyose ari hariya.
Mara kwa mara tukisema tuombee Kongo, unasema huko Rwitsankuku, unafika Minembwe, unakaa ni kama shida ni hapo.
Ubundi
Kwa hiyo
niyo uja gusengera ikintu, mbere y'uko uvuga uzabaza amakuru.
hata ukienda kuombea jambo, kabla utaje uliza habari.
Mbere y'uko Nehemiya asengera i Yerusalemu,
Kabla Nehemia aombee Yerusalemu,
mbere y'uko agira icyo akora asana n'ingiki,
kabla aweze kujenga kuta na mengine, aliuliza habari, kwa sababu habari yanasaidia mjenzi, habari yanasaidia mwana maombi, habari yasaidia kiongozi.
yabanje kubaza amakuru, kuko amakuru afasha umwubatsi, amakuru afasha umunyamasengesho, amakuru afasha umuyobozi. Za leta zikomeye, bije ikomeye ija mu makuru.
Hizo serikali kubwa, kila kikubwa ni kwenye habari.
Ni ukuvuga ngo intelligence niyo ihenda cyane kuri leta,
Jasusi ndiyo ina gharama sana katika serikali,
niyo yagombye kuba natwe iduhenze mu itorero.
ndiyo ingetugharamika katika kanisa.
Ni ukumenya amakuru nyayo, tukamenya uburyo dusenga, kuko iyo dusenze mu bushake bw'Imana tubona ibisubizo by'Imana bidukwiriye.
Ni kujua habari ya kweli, tujue aina tutaomba, kwa sababu tukiomba kwa mapenzi ya Mungu tunapata jibu za Mungu.
Dukomere data amashyi menshi.
Makofi kwa Bwana.
Gusenga ariko ufite amakuru.
Kuomba lakini ukiwa na habari.
Kubera iki?
Kwa nini?
Kubera yuko umutwaro nyawo ugira agaciro kuruta umuvuduko.
Kwa sababu hiyo mwito ambayo ni ya kweli ina thamani kuliko uharaka.
Umutwaro niwo uyobora umuvuduko.
Mzigo ndiyo inaongoza hiyo uharaka.
Hano haba imodoka bita ambulance.
Hapa kuna gari ambayo inaitwa ambulance.
Iyo zigeze mu muhanda baza baziha inzira.
Ikifika kwa barabara inapewa njia.
Ni ukubera iki baziha inzira?
Kwa nini wanaipa njia?
Ni ukubera abo zihetse.
Ni kwa sababu ya watu zimebeba.
Ihetse indembe.
Zimeweza kubeba watu hali mahututi.
Iyo imodoka ya ambulance idafite umurwayi,
Wakati gari ya ambulance haina mgonjwa, inaenda kama hizi gari za kawaida matatu.
izigenda nka matatu. Iyo idafite umurwayi, izigenda nka matatu, izihagarara aho ariho hose.
Kama haina mgonjwa, inatembea kama matatu. Inasimama popote.
Shoferi agatelefona, akavugana na mugenzi we mu idirisha.
Huyo dereva akapiga simu, akaongea na mwenzake katika dirisha.
Ariko iyo ifite umuntu urembye, imihanda izibimenya, imihanda izibimenya, abandi badereva bakabimenya, abapolisi bakabimenya, n'amatara y'imituku akabimenya, kubera umutwaro.
Lakini ikiwa na mtu ako hali mahututi, barabara inajua, madereva wengine wanajua, polisi wanajua, hata hizo traffic zinajua. Kwa sababu ya hiyo mzigo.
Womenya umutwaro wa Kongo, ukamenya umutwaro w'isi ya none, bizogutera umuvuduko mu gusenga, ntiwakongera guhagarika gusenga.
Ungekuwa na hiyo mzigo ya Kongo, ujue mzigo wa kisasa, inaweza kupa uharaka wa maombi. Huwezi koma katika maombi.
Nicyo nashatse kubabwira.
Ndilo nimetamani kuambia.
Muri bibiri na hari ibintu bibiri byambayeho bidasanzwe,
Kuna mambo mawili yamenifanyikia ambayo si ya kawaida, ambayo ni ya maombi.
bijyanye n'amasengesho. Muri bibiri ngira ngo na 11,
Mwaka wa 2000 natumai na 11
nari ndi mu ivugabutumwa ahantu
nilikuwa katika injili mahali huko Marekani.
muri Amerika, dufata indege tuva mu mujyi umwe tujya mu wundi.
Tukachukua ndege kutoka jiji moja hadi lingine.
Twavaga mu mujyi wa Wisconsin, ahantu hitwa Milwaukee, tujya Iowa.
Tulikuwa mji wa huko mahali kunaitwa Milwaukee tukienda Iowa.
Akaba ari nijoro mu masaa 5 za nijoro.
Palikuwa usiku wa saa 5.
Mbere y'uko mfata iyo ndege, mu rugo madame yari yampamagaye ambwira ngo basengaga, ngo Imana irababwira ngo basengere indege yanje ngo iraza kugira ikibazo.
Kabla nichukue ndege hiyo, nyumbani mke akamwambia waombee ndege ambayo ni yako kwa sababu itapatwa na shida.
Njya mu ndege deja nzi ko harimo ikibazo.
Nitaingia kwa ndege nikijua kuna shida.
Nagomba guhagurukira ahantu hitwa Boston nkaja aho Milwaukee.
Ningelisimamia Boston niende huko Milwaukee.
Muri iyo ndege ya mbere tukigeramo, burya indege ibanza kwiruka hasi mbere yo gufata ikirere,
Tulipoingia katika hiyo ndege ya kwanza, vile ndege inatembea kwa barabara kabla ya kupaa juu, ilipopaa karibia kupaa juu ikazima, mataa yakazima, wakatutoa.
igiye gufata ikirere ihita izima, amatara yayo yose arazima, badukuramo indege barayisunika, turagenda tumara amasaha 4 baduhindurira indege.
Ndege ikasukumwa, tukaenda tukamaliza masaa 4 wakatubadilishia.
Ndamwandikira ndamubwira ngo ibyo mwabonye nabibonye, tugize amahirwe indege ntizimiye mu kirere, izimye tukiri hasi.
Nikamwambia yale umeona tumeyaona, tumepatwa na heri, ndege imezima tukiwa chini.
Ngira ngo byahagaze.
Nikatumai yameisha.
Twafashe indege ya kabiri mu mujyi twari twagezemo,
Tulipochukua ndege ya pili mji tulikuwa tumeingia,
tugifata ikirere yari indege y'iminota nka 50,
tulipopaa angani ilikuwa ni ndege ya dakika 50.
nko mu minota nk'icumi ya mbere
Kama dakika 10 ya kwanza
ikirere kirahinduka.
anga ikabadilika.
Pilote aratubwira ngo buri muntu wese yitegure, ntituzi ikiri bube.
Pilot akasema kila mtu ajiandae, hatulijui litakalokuja.
Sinsubira inyuma, singomeze imbere binyoroheye, nabuze visibility, simpaye mbona atora.
Sitarudi nyuma, sitaendelea mbele kwa urahisi, sioni mbele kabisa.
Haje ibicu biremereye byirabura,
Pamekuja mawingu mazito ya giza.
buri muntu wese atangira gusenga.
Kila mtu akaanza kuomba.
Navuze ngo tujya dukunda gusenga ibibazo by'abana, ubundi twakagombye gutungwa n'amasengesho yo mu mahoro,
Nimesema tunapenda kuomba wakati tuko kwa shida. Tungeliishi kwa maombi ya kiamani,
ariko nari mfite amasengesho ya mbere y'uwo munsi.
lakini nilikuwa na maombi ya siku ya kutangulia hiyo,
Ariko nyine kuko numvise urupfu rwaje, buri muntu wese niko byagenze nyine, buri muntu twarunamye, baratuye ngo twunamishe imitwe, turunama.
kwa sababu nilikuwa nimesikia kifo imekuja, ametuambia tuiname, tukainamisha kichwa.
Nsanga Bibiliya indi hafi, ndayifata ndayifungura, mfungura mu gitabo cya kabiri cy'Ingoma
Nikaona Biblia iko karibu, nikachukua, nikafungua. Nikafungua Mambo ya Nyakati ya Pili 7,
igice cya 7, havuga ngo nindamuka nkinze ijuru.
ambayo panasema nikifunga mbingu.
Tuzamura Imana yacu ibiganza.
Tumpe Bwana utukufu.
Nindamuka nkinze ijuru, ayo ni amakuru muzi cyane, ngo nihaza mugiga mu gihugu,
Nikifunga mbingu, hiyo ni habari mnajua. Pakija hiyo ugonjwa nchini, pakija mashida nchini, pakija hiyo shida nchini, vita zikidumu nchini, alafu watu wangu wameitwa kwa jina langu wakinyenyekea, waombe, nami nitawasikia nikiwa mbinguni, niweze kuwaponyea nchi.
nihaza ibyago mu gihugu, nihaza akagungu mu gihugu, nihaza intambara mu gihugu, ngo maze abantu banje bitiriwe izina ryanjye nibaca bugufi bagasenga, ngo nanjye nzabumva ndi mu ijuru, ngo mbakirize igihugu. Nguhereye none amaso yaje Ngo azajya areba, ngo n'amatwi yanjye azajya yumva.
Tangu leo macho yangu Ataona, hata masikio yangu yatasikia.
Aho ni ku murongo wa 15 w'igice cya 12.
Hapo ni mstari wa 15 wa sura ya 12.
Ngeze aho ngaho, mpita ngora ku muntu twari twicaranye, ndamubwira ngo byuka.
Nilipofika hapo, nikagusa mtu tulikuwa naye, nikamwambia amka.
Yari yunamye.
Alikuwa ameinama.
Eguka.
Simama.
Ndamubwira ngo turagerayo.
Nikamwambia tutafika.
Arambwira ngo ubikuye he ko duhe dupfa?
Akasema umetoa wapi tunakufa?
Kuko buri muntu wese yaza avuga Imana yiwe.
Kila mtu alikuwa anataja Mungu wake.
Ndamubwira ngo Bibiliya irambwiye ngo uhereye none amaso y'Imana akarareba, amatwi y'Imana akarumva, amasengesho yakorewe ahangaha no muri iki kirere kimeze nabi, n'ikirere kidafite inzira, amaso y'Imana aracyari amaso y'Imana, amatwi y'Imana aracumva.
Nikamwambia Biblia imeniambia tangu leo macho ya Mungu anatazama, masikio ya Mungu yanasikia, maombi yamefanyika hapa, hata katika anga hii mbaya, na anga haina njia, macho ya Mungu bado ni ya Mungu, masikio ya Mungu bado yanasikia.
Iyo itorero risenze, hari ibintu bikorwa iyo itorero risenze.
Kanisa likiomba, kuna mambo yanafanyika kanisa likiomba.
Kuva uwo munsi, dukomere data amashyi.
Tangu siku hiyo, makofi kwa Mungu.
Umwanya wose wasigaye k'iminota nka 40 turi muri iyo ndege, ntiyigeze ihagarika kugira biriya, yakomeje kumera nk'ingunguru ihaye itembagara,
Muda wote uliosalia kama dakika 40 tukiwa katika ndege hiyo, haikusimama. Iliendelea kufanya kama kitu inavingirika,
ariko irakomeza iragenda, irakomeza iragenda. Rimwe tukagira ngo twitse hasi, kumva ngo hu, ukagira ngo mwitse hasi, ubundi mukumva ifashe umurongo.
ikaendelea. Moja tukatumai tumesimama, unasikia imesimama, mara nyingine unasikia imeendelea vizuri.
Tugeze hasi, buri muntu akoma amashyi, abantu barafatana barasenga.
Tulipofika chini, kila mtu akashangilia, watu wakashikana wakaomba.
Ndababwira ngo ibi ngibi sinabivuze, ariko ibi mubonye none je nabibonye mbere.
Sikuambia, lakini haya mmeona sahihi, mimi nimeona tangu.
Kuva Imana yavuze, amahoro yaje mu mutima wawe.
Kwa sababu Mungu amesema, amani imeingia moyoni pangu.
Hari ibihe tunyuramo bikomeye, dukomezwamo gusa n'icyo Imana yavuze, kandi Imana iracyavuga.
Kuna nyakati tunapitia ngumu, tunaimarishwa na kila Mungu amesema. Tena Mungu anasema, neno la Mungu limesema, macho ya Bwana bado yanaona, masikio ya Mungu bado yanasikia.
Ijambo ry'Imana riravuze ngo amaso y'Imana aracyareba, amatwi y'Imana aracyumva. Ariko ikibazo gikomeye ni abantu baje.
Lakini tatizo kubwa ni watu wangu.
Bwira mugenzi wanje ngo ni abantu baje.
Ambia mwenzako, ni watu wangu.
Mu bihe bikomeye Imana izivuga gusa ngo abantu baje.
Kwa nyakati ngumu, Mungu anasema tu watu wangu.
N'ubu kirashaka abantu bayo mu bihe bikomeye.
Hata kisasa inatafuta watu wake kwa nyakati kavu.
Cya kabiri nababwiye, nagize ibihe bibiri bikomeye, kimwe n'ico.
Jambo la pili, nyakati mbili kubwa nimepatana nazo. Jambo la kwanza ni hilo, mwaka wa 2003, 23,
Muri 2023, 23, mu kwezi kwa 12,
mwezi wa 12,
hasigaye iminsi 2 ngo batore muri Kongo.
palipokuwa panasalia siku mbili wafanye uchaguzi Kongo,
Nari mfite igiterane muri Eglise Guérison des Âmes i Bujumbura,
nilikuwa na mkutano hiyo kanisa ya Bujumbura,
hagati ngira ngo ya Noel na Bonane,
katikati ya Christmas na mwaka mpya,
niba atari imbere ya ndumva ari nkaho.
ni hapo karibu.
Ndi Bujumbura,
Nilipokuwa huko Bujumbura,
ndaryama mu mugoroba,
kalala jioni,
ijwi riraza mu buryo bwumvikana,
sauti ikaja kwa aina ya kusikika.
rirambwira ngo mbere y'uko usubira i Kigali
Likasema kabla urudi Kigali,
uzaje gusengera Uvira muri Kongo.
nenda uombee Kongo hapo Uvira.
Ndavuga ngo numviranye,
Kasema sijasikia vizuri, nimesikia vibaya.
kuko abantu bose n'abakora Uvira batuye i Bujumbura bari bavuye Uvira baje,
Kwa sababu hata watu wanafanya kazi huko Uvira walikuwa wametoka.
bari barangije gahunda yose y'amatora, hasigaye umunsi umwe ngo umunsi wa kabiri batore.
Walikuwa wamemaliza aina yote, ilikuwa inasalia siku moja wafanye uchaguzi.
Bashobora kuba bamwe banyumva abo twaganiriye.
Inaweza kuwa ni wale wa mwisho tulizungumza.
Pasiteri ndamubaza, ndetse pasiteri i Uvira nohambuka?
Mchungaji nikamuuliza, je, Uvira naweza?
Arandeba arambwira ngo ariko watekereje,
Kaniambia, je, umefikiria?
abantu bose bari Uvira barya bose wagiye ubona aba n'aba n'aba ni ho bakoraga bahunze baje,
Watu wote walikuwa Uvira walikuwa wanafanya kazi kina fulani, wametoka wako hapa.
nta makuru wamenye yaho?
Hujajua habari ya huko?
Ndayazi, njya nyakurikira umunsi ku munsi.
Kila siku nafuatilia, naelewa.
Ni ayahe wamenye?
Ni gani umejua?
Hari umuntu wiyamamazaga w'umudepite batwikiye Uvira,
Kuna mtu alikuwa anataka kura, amechomewa hapo Uvira.
arambwira rero ngo umwotsi w'umurambo wiwe uracahari,
Akasema moshi ya maiti yake bado ikingali hapo.
ntiyarazimye, amapine bamutwikishije aracafite umuriro.
Hizo tiles walikuwa wamemchoma na zo bado zikingali na moto.
Cya kabiri, ufite pasiporo yo mu Rwanda, ushobora kwambuka Uvira muri ibi bihe?
Je, una passport ya Rwanda? Unaweza ukavuka Uvira kwa nyakati hizi?
Urisubiza aho urikuye.
Rudisha hilo neno mahali umetoa.
Nsubiye mu cyumba, ijwi rirambwira ngo wagiye kubaza abo ntakubwiye kubaza,
Niliporudi katika chumba, sauti ikaniambia umeenda kuuliza wale sijakuambia uulize.
uragendayo ndakubwira icyo ugiye gukora.
Utaenda nitakuambia kile unaenda kufanya huko.
Mbaze nde?
Tauliza nani?
Negera umwana umwe wabona ibirori, yari umukristo, ni umukristo wacu n'ubu,
Nikakaribia mwalimu Birori, alikuwa ni mshirika wetu hata kisasa.
yakoraga muri Ebenezeri Uvira, n'ubu aracayikoramo.
Alikuwa anafanya hapo Ebeneza Uvira.
Ndamubwira ngo Imana yambwiye ngo nambuke Uvira, arambwira ngo jewe navuyeyo mpahunze,
Nikamwambia Mungu amesema nivuke Uvira. Kaniambia mimi nimetoroka hapo,
ariko yambwiye ngo ngendeyo,
lakini ameniambia niende.
kandi ndashaka yuko ari wowe unjanayo.
Nataka wewe uweze kunibeba hapo.
Naherukaga Uvira 97,
Nilikuwa Uvira mwaka wa 97.
ni ukuvuga ngo harahise imyaka 40.
Ni kusema miaka mingi ilikuwa imepita.
Ndamubwira nti rero wihangane tugende.
Nikamwambia sasa utajaribu twende.
Umutima ukanambwira ngo ugiye gufata risque, ufatishe risque n'undi mwana w'abandi.
Hata moyo unaniambia unaenda katika riski na hata mwingine unambeba.
Ariko iyo Imana yavuze, bwira mugenzi ngo iyo Imana yavuze.
Lakini Mungu akisema,
Arambwira ngo sinzi uko bigenda, uri umushumba wanje, niba Imana yavuze si wowe ufite risque, si njyewe ufite risque nkeya kukurusha.
kaniambia sijui itaendaje. Wewe ni mchungaji wangu. Kama Mungu amesema, sio mimi nina riski chache kukuliko.
Tugende. Pasiporo yanjye ndacyayifite hano.
Passport yangu hata ninayo.
Arazifata turagenda tugera ku mupaka w'Abarundi,
Akachukua tukaenda hapo boda ya Burundi.
bateramo kashe ko tuvuye i Burundi tugiye Uvira.
Wakaweza kupiga stamp, tumetoka Burundi tunaingia Uvira.
Arambuka hakurya, bateramo kashe yuko twagezeyo kandi tugarutse,
Akaweza kuvuka ng'ambo, wakapiga stamp ya kuwa tumefika na tumerudi.
arayigarurira.
Kanirudishia.
Arambwira rero biragaragara yuko wagiyeyo kandi wagarutse, ubu rero wakwambuka,
Kasema inaonekana umeenda ukarudi, sasa unaweza vuka.
tunyura ahantu baguterera kashe.
Hutapita mahali unapigiwa stamp.
Aba ari byo bintera ubwoba.
Hiyo sasa ikanitia uoga.
Ko ndavuga gusengera igihugu,
Nasema juu ya kuombea nchi.
ngira ubwoba yuko noneho nibamfata hakurya baravuga yuko byavugwaga yuko nasubiyeyo kandi mpari.
Nikawa na uoga nikishikwa hapo ng'ambo, watasema nilikuwa nimetoka, sasa niko hapo.
Ndamubwira ngo va ku modoka nje nsenga umunota umwe.
Nikamwambia toka kwa gari niombe dakika moja.
Mpumirije numva umutima urambwiye ngo sinje wamubwiye ngo baziteremo izo kashe.
Nilipofunga macho, moyo ukaniambia si mimi nimemwambia apige hizo stamp.
Jewe narinzi ngo baratera kashe gusa yuko nambutse
Mimi nilikuwa najua tu watapiga stamp ya kuwa nimevuka.
hakurya, batere kashe yuko bambonye, ningaruka babone gutera izindi.
Huko wapige stamp ya kuwa ameniona. Nikirudi ndiposa watapiga stamp nyingine.
None nibo babikoze, kandi wambwiye n'ico ngukora naho ngomba kugikorera.
Sasa wameshafanya hayo yote. Na nimemwambia atakufanya na mahali nafaa kufanyia.
Ndamubwira ngo tugende.
Kamwambia twende.
Turagenda, iyo mihanda bari kampanye yari yarangiye,
Tukaenda hizo barabara, kura ilikuwa imeisha hapo.
imodoka yacu niyo yagiye igenda gusa neza abasirikare n'abapolisi
Gari yetu, gari za wanajeshi, polisi ndio ilikuwa inaenda.
no ku Kimanga Uvira no kuri Kadesi, basanga Sostene ni mwene se na muzehe hariya.
Hata huko Uvira Kimanga, hata hapo Kadezi. Nikapata Sosteni ni ndugu yake hapa mzee.
Arasohoka ambonye agira ubwoba ashaka gusubirayo.
Aliponiona hivi akatarajia kurudi.
Aravuga ngo uvuye hehe uje gute?
Akasema umetoka wapi, umekuja namna gani?
Abandi bose bahunze uje gute?
Wengine wote wametoroka, sasa umekuja kivipi?
Ni nko kuvuga ndi urahapfiriye, baragufata kakubayeho.
Ni kama kusema umekufa hapa. Shida ni kwako.
Nkora ibyo nagomba gukora, turasenga, turangije gusenga turagaruka muri protokole y'ijuru, mbona ndongeye ndambutse, mbona ngeze i Bujumbura.
Nikafanya yale ningelifanya, tukaomba. Baada ya kuomba tukarudi katika protocol ya mbingu. Nikavuka tena. Nikaona nimefika tena huko Bujumbura.
Ngeze i Bujumbura mbona kubwira madame ngo mvuye Uvira.
Nilipofika huko Bujumbura nikamwambia mke nimetoka Uvira.
Arambwira ngo n'abapasiteri bose barambwira ngo ntibishoboka.
Wakaniambia hata wachungaji akasema haiwezekani.
Ndababwira ngo iyi mva mu nzingira iyi ni imva nari iyi mwayi saha n'ifoto just kuri Kadesi.
Si ni hapa nimejipigia picha.
Kamvuga ikintu kimwe gusa
Wacha niseme tu jambo moja ambalo limenibeba hapo.
canjanye hariya. Ico gihe Imana yari yambwiye ngo hagiye kumeneka amaraso ya bene wanyu,
Wakati huo Mungu alikuwa ameniambia panaenda kutiririka damu ya ndugu zenu.
ngo aba bantu bose baturanye
Hawa watu wote ni wanaishi na wao.
bazahinduka amasega barya.
Watabadilika kuwa mbwa mwitu ambao zinawauma.
Iyi mipaka wanyuzeho
Hizi boda ambayo umepita
izambukira abantu bagiye kumara bene wanyu.
itavukwa na watu wanaenda kuwamaliza ndugu zenu.
Hari abo nabibwiye,
Kuna watu niliambia,
ariko irambwira ngo hari ico nkora mwasenze,
lakini akaniambia kuna kile nafanya mkiomba.
mbibwira n'abandi benshi.
Hata nikaambia wengi wengi.
Hari n'abandi bari bafite amakuru asa na yo.
Hata kuna wengine walikuwa na hizo habari.
Nashatse kubabwira iki kintu.
Kwa nataka kuambia jambo hili.
Hari ibyo Imana ijya ikora gusa twasenze,
Kuna yale Mungu anafanya tu tukiomba.
kuko Imana ntiyanga abayisanga.
Kwa sababu Mungu hakatai wale wanamkujia.
Ariko iyo twasenze, ubushake bwayo bujya buca bugufi, ubushake bwacu bugakorwa.
Lakini tukiomba, mapenzi yake inaweza kutulia. Mapenzi yetu ndiyo inafanya.
Icyo muzasaba cyose mwizeye.
Kile mtaomba chochote kwa kuamini.
Naje kubabwira ngo aya masengesho ashobora kuba afite imbaraga kuruta izindi mbaraga dukoresha zose,
Nikuja kuambia haya maombi yanaweza kuwa yana nguvu zaidi ya nguvu zingine tunatumia.
twayakoresheje neza, twagiye uko Imana ibishaka, twakurikije ubushake bw'Imana.
Tukiweza kuyatumia vizuri, tukienda kulingana na mapenzi ya Mungu, tukifuatilia mapenzi ya Mungu.
Dukomere data amashyi menshi.
Makofi kwa Bwana.
Ikibazo cya nyuma soreje
Tatizo la mwisho ambayo nitatamatishia, ambayo inajibu kama ngapi?
gifite ibisubizo nka birindwi. Dusengera iki iyo dusengera ibihugu?
Tunaombea jambo gani tukiombea nchi?
Ni aho ngaho ruzingiye.
Ni hapo hapo ndio msingi iko.
Benshi muri mwebwe, intambara ihagarare, rire nere nere, n'amazina y'ibintu byinshi yahagije.
Wengi ndani yenu, vita isimame, haya na haya, hata mwambie mwenzako hayatoshi.
Kavuga ibintu birindwi dusengera.
Wacha niseme mambo saba tutakuja kuombea.
Intambara n'amahoro biraza ari kimwe muri byo.
Vita na amani itakuja ikiwa mojawapo.
Tumaze imyaka myinshi dusengera intambara n'amahoro,
Tuna miaka mingi tukiombea vita na amani,
ariko si cyo kintu cyonyine cyo gusengerwa.
lakini si hilo tu la kuombewa.
Ego kirakomeye cyane, ariko si cyo cyonyine.
Ni kweli ni kubwa, lakini sio hilo tu.
Icya mbere tugomba gusengera,
Jambo la kwanza tunafaa kuombea katika Timotheo panasema ukienda kuomba,
muri Timoteo haravuga ngo nuja gusenga, reka musaba hasome,
wacha some.
mbabwire icya mbere dusengera iyo dusengera ibihugu.
Niwaambie la kwanza tutaombea tukiombea nchi.
Timoteo wa mbere igice cya kabiri umurongo wa mbere ugere ku wa kabiri.
Timotheo wa kwanza 2:1.
Yes. Aravuga ngo irya mbere ya byose
Bibiliya iravuga ngo premièrement,
La kwanza,
ndaguhugurira kwingingira abantu bose,
mbere y'ibindi bintu byose usenga,
kabla ya yote ambayo unaomba,
mbere y'ibindi bintu byose usengera,
kabla ya mambo yote ambayo unaombea,
ndaguhugurira kwingingira abantu bose
wingingira abantu bose no kubasengera no kubasabira no kubashimira, cyane cyane abami n'abatware.
no kubasengera no kubasabira no kubashimira, ariko cyane cyane abami n'abatware bose, kugira ngo duhore mu mahoro.
Ayo mahoro duhe dusengera ikahasi
simamia hapo uketi. Hayo amani
aba mu kiganza cy'abami n'abatware.
iko katika mikono ya watawala na wafalme.
Mbere y'uko usengera ibindi byose, Timoteo, mbere na mbere nuvuga ngo urasengera igihugu,
Kabla uombee mambo yote, Timotheo, kabla ya yote, ukisema utaombea nchi,
mbere y'uko usengera inka zanyu zanyazwe, mbere y'uko usengera byinshi, ubanze usengera abami n'abatware, kandi ubasengere neza, tubasengere nabi, tubavuge nabi.
kabla uombee ng'ombe zenu zimebebwa, kabla uombee mengi, ombea kwanza wafalme na watawala, na uwaombee vizuri, usiwaombee vibaya, usiwanene mabaya.
Kubavuga nabi si ukwacu.
Kuwanena mabaya si kwetu.
Kubera iki?
Kwa nini?
No mu isengesho rya Data wa twese,
Hata ombi la Baba yetu aliye mbinguni,
Yesu yigisha abantu gusenga aravuga ngo nimusenga mujye muvuga ngo ubwami bwawe buze,
hata Yesu alifunza watu akamwambia waseme ufalme wako uje,
ngo ibyo ushaka ari byo biba mu isi nk'uko biba mu ijuru.
mapenzi yako yatimie hapa duniani kama vile inafanyika mbinguni.
Kubera iki ariho tugomba guhera ku bwami?
Kwa nini tunafaa kutangulia na ufalme?
Nuko abami bagendana amahoro yacu mu biganza byabo.
Kwa sababu wafalme wana amani yetu katika mikononi mwao.
Tudasenze ngo imitima yabo igubwe neza,
Kama hatujaomba mioyo yao iridhike,
tudasenze ngo baruhuke bamere neza,
kama hatujaomba wawe salama amani,
amahoro yacu ari mu biganza byabo.
amani yetu iko mikononi mwao.
Abantu bahe babona ibintu biba muri Irani
Watu wanaona mambo ambayo yanafanyika huko Iran, wamenielewa sana.
banyumvise cyane. Umuntu umwe yofata icyemezo gishyira isi yose mu kaga.
Mtu mmoja anaweza chukua hatua ambayo inaangamiza dunia yote nzima.
Mbere yuko musengera Irani n'ibindi, muze musengera abayobozi, abatwara.
Kabla muombee Irani na mengine, basi ombeeni watawala, viongozi.
No mu karere kacu ni bangahe basengera abayobozi b'ibihugu
Hata area yetu ni wakina nani wanaombea viongozi wa manchi na wanaombea kupitia upendo?
kandi babasengera mu rukundo? Mumeze nk'aba bayumbe baza baje gusengera abashumba bo ngo aveho akomereke agende ngo muhe viza ave mu gihugu, uko karasengera umushumba wiwe
Mko kama wale waombezi wanaenda kuomba, wanaombea mchungaji atoke aende, eti amesumbua kanisa.
ngo agoye itorero, kandi iryo torero ari urishumbye, ari we waritangije, wowe uri muto uri kadogo muri ryo.
Na hilo kanisa yeye ndiye mwanzilishi, ndiye analichunga. Wewe ni mdogo kwa hilo kanisa.
Abanyamasengesho babaye abarwanyi ryari?
Wana maombi wamekuwa wapiganishi lini?
Hari abantu basengera abantu kumva bafite inzigo y'imyaka yo mu bisekuru.
Kuna watu wanaombea watu, unasikia wana ubaya wa tango ubabu.
Nimusengera abayobozi, muce bugufi, mubakunde.
Mkiombea viongozi, nyenyekeeni, muwapende.
Buriya umuntu wakunze biroroshe kumusengera.
Mtu ambaye umependa ni rahisi kumwombea, hata akitenda vibaya unamwambia huyu si yeye Mungu, badilisha moyo wake, sio hivi moyo wake na uhitaji.
Niyo akoze amakosa uzi uvuga ngo uyu si we Mana, uhindura umutima wiwe, suka umutima we ngushaka. Ubuzima bwabo ni bwo buzima bwacu, amahoro yabo niyo mahoro yacu.
Maisha yao ndiyo maisha yenu, amani yao ndiyo amani yenu.
Tubasengere neza.
Lazima tuombe vizuri. Wana maombi sio watu wa uchawi, sio watu wa uchawi.
Abanyamasengesho ntabwo ari abarozi, ntabwo ari abacuraguzi. Abanyamasengesho bajya basengera mu neza, baca bugufi bakabwira Imana ngo Mana, niba banatugirira nabi wowe ubagirire neza, babone ineza yawe.
Wana maombi wanaomba katika wema, wananyenyekea na kusema Mungu, kama wanatutendea ujeuri, watendee mema, waone wema wako.
Baraturasisha amaboko ariko ubashire mu mwuka w'Imana.
Wanatupigana katika mabombo, lakini wajaze roho wa Mungu.
Ye dukomere data amashyi, ye dukomere data amashyi.
Makofi kwa Bwana, makofi, makofi kwa Bwana.
Ico
Hilo,
niryo banga rya mbere, niyo password ya mbere.
hiyo ndio siri ya kwanza.
Yohereze drone, arase Rwisankuku, arasa ahandi n'ahandi henshi, ariko wowe nusenga uvuge ngo Mana, simbaye ndwana mu musozi,
Atume drone aweze kubombo hapo Rwitsankuku, pengine na pengine, lakini wewe ukiomba useme Mungu, sipigani huko milimani, lakini napigana kupitia magoti.
ariko ko ndarwanisha amavi, kuko mbaye ndwanisha amavi ndategeka mu mitima, hashyira amahoro, hashyira urukundo, hashyira ibyishimo, hashyire kugwa neza.
Kwa sababu napigana na magoti, naandaa katika naamuru, weka amani hapo, weka upendo, weka furaha, weka utu wema.
Nutangira gusenga gutya, abakora ibindi bakora ibindi, ariko abo mu itorero tuje ku mavi dusenge, kandi dusenge neza.
Ukianza kuomba namna hiyo, watu wanafanya mengine wafanye, lakini wa kanisa tuende magotini tuombe, na tuombe vizuri.
Cya kabiri
Jambo la pili
ni mu kwihana no guca bugufi.
ni katika kutubu na kunyenyekea.
Abasengera igihugu
Wale wanaoombea nchi
bagisengera muri humility and repentance.
wanaweza kuombea katika kutubu na kuwa kunyenyekea.
Nimusoma igitabo cya Daniel igice cya 9,
Mkisoma unabii wa Danieli 9,
Daniel yarahagurutse yihana ibyaha n'ibyo atakoze,
Daniel alisimama akatubu dhambi hata zile hakufanya,
yihana ibyaha bya bene wabo.
akatubu dhambi za ndugu zake.
Ndibutse cya jambo navuze,
Niwakumbushe ile neno nimesema, watu wangu wameitwa kwa jina langu, wakinyenyekea na kuomba na kuweza kugeuka, watubu dhambi zao.
maze abantu baje bitiriwe izina ryanjye nibaca bugufi bagasenga bagahindukira bakihana ibyaha byabo. Ni kangahe tucihana?
Ni mara ngapi tunatubu?
Tuzi ngo abandi bose nibo banyamakosa ni abanebwe,
Tunafahamu watu ambao wanakosa ni watu ambao ni wanyonge.
tukamenya ko twebwe turi abanyamasengesho.
Tunajua ya kuwa sisi ni wana maombi.
Nicyo kintu cyatwishe muri kominote yacu.
Ndilo jambo limetuharibu katika community yetu.
Abandi bose ni abapagani, twebwe turi ubwoko bw'Imana.
Watu wengine wote ni wa pagan. Sisi ni eti ni taifa la Mungu.
Muzi amabi ari muri kominote yacu,
Mnajua maovu yako katika community yetu.
ubwo ntawe uyavuga.
Sasa hakuna mtu anagusia.
Muza muganira n'abapfakazi bacu,
Mnazungumza na wajane wetu.
muzi inka zabo zariwe,
Mnajua ng'ombe zao ambao zimekuliwa,
zitariwe n'abandi,
hazikukuliwa na wengine,
zitagiye muri bwa buryo bundi,
hazikuenda kwa ile namna,
zitabyara ngo zicutse.
haziwezi zaa, haziwezi zaa.
Bwira mugenzi wawe ngo ibyaha bya bene wacu.
Ambia mwenzako dhambi za watu wetu.
Twahoraga turi abanyamasengesho,
Tulikuwa wana maombi,
twagiraga ineza, twari abana beza,
tulikuwa watu wazuri, tulikuwa na wema,
ntitwavuganaga, ntitwavugaga nabi.
hatukuwa tunazungumza vibaya.
Twadutsemo abantu batukana, bagatokoza, bagatuka n'ibihugu,
Kuna watu ndani yetu wamekuja wanatukana hata mataifa wanatuka, wanaifanya kuwa ni kazi yao,
bakabigira umwuga, bagafungura space yo gutukana,
wanafungua space ya kuweza kutusiana.
n'abandi bose bavuye mu masengesho bakikonekta,
Hata wengine wametoka kwa maombi wanajiconnect,
bagatuka babagiriye neza,
wanatusi wale waliowatendea wema,
bagatuka babavuye,
walitusi wale waliowatibu,
bagatuka babagaburiye, ababigishije.
walitusi wale waliowalisha.
Ntibatukane gusa, bakabitoza n'abandi.
Hawatusiani tu basi, wanaweza kuandaa wengine.
Babigize umwuga, ni byo baheba, ni business,
Wameifanya kuwa kazi yao,
bafite financement yabyo.
wana akiba yao.
Noneho twabireba ni bariya,
Tukiyaona ni wale,
ntabwo ari bariya, ni twebwe.
sio wale, ni sisi.
Twihane ibyaha bya bene wacu.
Tutubu dhambi za wenzetu.
Twahemukiye ibihugu twagiyemo, ibyaduhaye indaro, ibyigisha abana bacu, ibi n'ibindi byinshi muzi.
Tumetendea ujeuri nchi tuliyotembelea, waliwapa makao, yalifunza watoto wetu na mengine mengi mnayofahamu.
Harageze yuko itorero, abana b'Imana, ubwoko bwanje, abitiriwe izina ryanje, tuhagarara, tugaca bugufi, tugapfukama, tugasaba imbabazi, tukavuga ngo Mana, twaraguhemukiye, twahemukiye n'abantu batugiriye neza.
Imefika ya kuwa kanisa, wana wa Mungu, taifa langu, wale wameitwa kwa jina langu, tusimame, tunyenyekee, tupige goti, tuombe msamaha, tuseme Mungu, tumekutendea ujeuri, tumetenda ujeuri kwa watu waliotendea wema.
Nibaca bugufi bagasenga, bakihana ibyaha byabo,
Wakiweza kunyenyekea na kuomba, watubu dhambi zao,
nzabakiriza igihugu.
nitawaponyea nchi.
Iryo si isezerano, ariko rifite condition.
Hiyo si ni agano, lakini ina sharti.
Ko turi mu kwishyuza isezerano,
Mbona tunaweza kulipisha agano?
twujuje condition zayo.
Je, sharti tumejaza?
Njya nibaza, uwokiza Kongo akayiduheza uko tumeze,
Najiswali, mtu ambaye anaweza ponya Kongo atupe vile tulivyo,
twoba tugize ibyago.
ni ole kubwa.
Igihe tutarahinduka ngo twige kubana ubwacu, tumenye kubana n'abandi,
Wakati hatujabadilika, tujifunze kuishi sisi kwa sisi, tujifunze kuishi na wengine.
ni ukuri bishobora kutatubera byiza.
Hakika inaweza kosa kuwa nzuri kwetu.
Ndababwira amakuru meza yo kugira ngo tuzane itandukaniro.
Tawaambia habari njema ili tulete mabadiliko.
Kuba mvuye hano, nagiye i Bukavu, nagiye i Goma, nakoze ibiterane, mpafite inshuti, turasenga, simbona ikindi mvuga.
Tangu nitoke hapa nilienda huko Bukavu, nina marafiki, tulifanya mikutano tukaomba.
Message ntanga niyo kuvuga ngo twihane ibyaha.
Ujumbe ninayo ni ya kusema tutubu dhambi.
N'abariya bambara amashara, bambara ibyatsi, bakicana,
Hata wale wanavaa hizo vitu zote wanauana, wanatuua na kubeba ng'ombe zetu.
bakatwica, bakaturira inka, biriya ni ibyaha tugomba kwihana,
Hizo ni dhambi tunafaa kutubu, kwa sababu zimefanyika katika milima yetu.
kuko byamenekeye ku misozi yacu. Amaraso kararira ku misozi yacu.
Damu inalia katika milima yetu.
Inka zabira zishwe zinikijwe ko zirabirira ku misozi yacu.
Ng'ombe nyingi ambao zimeuliwa hapo zimeuliwa katika milima yetu.
Abo bantu bazishe ntibarareka kwica, kandi baracyabifite.
Hao watu walizoziua hawajaacha kuua tena, wanaendelea.
Bobona uwo ari we wese bomwica.
Wakiona kila mtu anaweza muua.
Niwo mupanga bacyajije, niyo nkota yabo.
Hiyo ndiyo silaha yao wameweza kunoa.
Ariko twebwe abamenye Imana, niduca bugufi gusenga, ibyaha byabo byose tubyishireho, tuvuge ngo Mana, ni wowe waduhaye kuvukira hano, ni wowe watumye basokuruza bahaba, ni wowe watumye tuhatura, ni wowe watugize abahangaha.
Lakini sisi tuliomjua Mungu, tukinyenyekea kuomba, dhambi zao zote tuweze kubeba, tuseme Bwana, wewe ndiye ulitupa kuzaliwa hapa, wewe ndiye ulifanya mababu waishi, wewe ndiye ulifanya tuishi hapo, wewe ndiye ulitufanya wakina hapa.
Dore abantu duturanye uko bameze.
Tazama majirani vile walivyo.
Hari ibyo dusaba guhindura, hari ibyaha by'ibinyejana.
Kuna yale tunataka ubadilishe, kuna dhambi ya karne.
Hey! Uzi igihe byatangiriye?
Unajua nyakati zilianza.
Hari ikintu ntazibagirwa mu buzima.
Kuna jambo sitawahi sahau maisha.
Nicaranye n'umwana tungana
Niliketi na mtoto tunayotoshana
muri 83 cyangwa na kane,
mwaka wa 86, watu wakiwa wameenda malishoni huko Nganji,
abantu basuhuye Inganje, baraza baratubwira ngo iyi ni isaha ya runaka Yarapfuye, yatemwe n'abajenesi.
Wakaja kusema hii ni saa kina fulani imekufa, aliweza kukatwa na kina wabaya.
Oncle buriya ashobora kuba yabyumvise.
Anko anaweza mjua.
Ngo none ngo ni bya vuba, ngo hari 83 na 4 nari muri primaire nk'iya kabiri cyangwa iya gatatu, muribuka za Kirumba n'ahandi.
Heti ni ya kisasa. 83, 84 hapo. Nilikuwa hapo primary ya kwanza na ya pili. Mnakumbuka hapo Kirumba na pengine.
Si ibya none, ni amaraso y'imyaka myinshi.
Si ya kisasa. Hiyo ni damu ya miaka mingi.
Nituja kwihanira Kongo, mujye muyihera kera, kuva igihe abashefu banyazwe ubutaka bakaboheza abana, n'ibindi byinshi bigenda biza, ariko ni twebwe tugomba kuyihanira, ni twebwe tugomba gupfukama, ni twebwe tugomba gusenga, ni twebwe abamenye Imana bavuga ngo turahagaritse, harageze yuko duhagarika ibibi bikorerwa muri kiriya gihugu.
Tukienda kutubu kwa Kongo, muwe mnatangulia hapo awali. Tangu machifu walionyang'anywa udongo wakapeana, na mengine ambayo yanaendelea kuja. Lakini ni sisi tunafaa kutubu, ni sisi tunafaa kupiga goti, ni sisi tunafaa kuomba, ni sisi tuliomjua Mungu ambao tunasema tumesimamisha. Muda umefika tusimamishe. Mabaya yanafanyika katika nchi hiyo.
Ibyo tutazashobora guhagarikisha imbunda
Yale hatutaweza kusimamisha kwa silaha ndiyo mengi.
ni byo byinshi. Amasengesho niyo yonyine abihindura.
Maombi ndiyo ya upekee ubadilisha.
Imbunda ntizica urwango rwo mu mutima,
Silaha haiwezi toa chuki ya moyoni, lakini maombi yanabadilisha mioyo.
ariko amasengesho ajya ahindura imitima. Simbujije abakora ibyo bagomba gukora,
Sijakataza wale wanafanya ya kufanya, lakini sisi tunayoomba.
ariko twebwe abasenga. Gatatu,
Jambo la tatu,
ubumwe.
umoja.
Zaburi 133
Zaburi 133
aravuga ngo dorere,
nasema, tazama
ngo ni byiza n'iby'igikundiro ngo ko abavandimwe babana bahuje.
ni vyema ni ya kupendeza ya kuwa mandugu wanafaa kuishi kwa umoja.
Bariza umuntu mwicaranye ngo ese abavandimwe baracahuje?
Muulize jirani yako, je, mandugu wana hiyo umoja?
Ongera umubaze.
Muulize tena,
Apana abanyamoko nk'uko muza mubivuga.
si wale watu wengine.
Abavandimwe baracahuje?
Je, mandugu bado wana hiyo umoja?
None muri mu kuvuga ngo nta migisha dufite.
Alafu mnasema hatuna Baraka.
Nimusome iyo Zaburi, umurongo wayo wa nyuma, kandi si mirongo myinshi, ni nk'itanu, aravuga ngo aho ni ho Uwiteka yategekeye.
Kisoma hiyo Zaburi mstari wa mwisho, si mingi, ni kama 5.
Iyo bahuje, aho ngaho Uwiteka yamaze kuhatanga umugisha.
Panasema hapo ndiyo Bwana aliamuru Baraka wakiwa na umoja. Hapo Bwana ameshatoa Baraka yapo.
Ngo bameze nk'iki? K'amavuta
Wanakaa kama mafuta
asutswe ku mutwe wa akamanuka mu bwanwa bwe, ku misozo y'imyenda ye, ngo ameze nk'ikime cya Herimoni.
ambaye imetimizwa kwa kichwa Haruni, inateremka katika ndevu zake, katika mwisho za vazi zake. Yanakaa ni kama upande wa Hermon.
Kimwe mu byo nize, ubumwe buza butangirira ku mutwe.
Mojawapo kwa yale nimesoma, mmoja wanaanzia kwa kichwa.
Twebwe ubumwe bwaburiye ku mutwe.
Sisi umoja umekosekana hapo kichwani.
Abatuyobora nibo ba mbere bagize ubumwe bukeya.
Wale wanatuongoza ndio hawana umoja kabisa.
Mu matorero abatuyobora bacitsemo, mu miryango abatuyobora bacitsemo, mu makaritsiye abatuyobora bacitsemo, yewe abacu bake bari muri politike bacitsemo.
Katika makanisa wanaotuongoza wametengana, jamii wanaotuongoza wametengana, jijini wanaotuongoza wametengana, wachache wetu wako katika politiki wametengana.
Ni ukuvuga ngo umutwe urarwaye, wabujije abantu umugisha,
Ni kusema kichwa ina ugonjwa, imewakosesha watu Baraka.
amavuta atemba ava ku mutwe.
Mafuta inatiririka kutoka kwenye kichwa.
Ahandi ndabona
Sijawahi ona pengine watu ambao ni mandugu
abantu bavukana basubiranamo, bamarana, bacancamirana, mbese ubarekeye hamwe ni igitangaza.
wanarudiana, wanauana, kiwaachia pamoja ni ajabu.
Muzi amakuru y'Ibabeli mu gice cya 11 cy'igitabo cy'Itangiriro.
Unajua Mwanzo 11 habari ya huko Babeli
Bibiliya iravuga ngo abantu bari ubwoko bumwe,
vinasema watu walikuwa taifa moja, kuwa na lugha moja.
ngo bakagira ururimi rumwe. Imana irabareba isanga uretse guhuza ubumwe ubuvandimwe,
Mungu akawatazama, kapata ijapokuwa kuwa mandugu wana lugha moja,
bafite n'ururimi rumwe, ngo bagira n'umugambi umwe, gusa ntiwari mwiza.
hata lengo ni moja, lakini haikuwa nzuri.
Imana ibirebye iravuga ngo abantu bamwe bafite Ururimi rumwe, icyo bashaka cyose bazakigeraho.
Mungu alipoyatazama kasema watu wa moja ambayo wana lugha moja, Chochote watataka watafikia.
Uzi icyo Imana yakoze?
Unajua kile Mungu ametenda?
Ntiyamanuye umutingito ngo usenye.
Hakuweza kuleta mafarakano yaweze kuharibu.
Ntiyabiteye umugeri kandi yari ibishoboye.
Hakuipiga teke na alikuwa anaweza.
Icyo yakoze gusa yanyuranyije indimi.
Kile alifanya aligeuza tu lugha.
Kuko iyo abantu batakigira ururimi rumwe, iyo abantu batakivuga rumwe,
Kama watu wana lugha tofauti, watu kama wasemi lugha moja, mambo kwisha.
biba birangiye. Noneho igitangaje ni iki?
Ajabu ni hili,
Urwo rurimi rumwe n'umuco umwe nta nubwo ari uwa kominote yacu yonyine, hari abo tubisangiye.
hiyo lugha moja na mila moja, hata si ya community yetu peke yetu. Kuna wale watu ambao tumechangia hayo.